Hujaenda kwa kituo chako ukaangalia hasa ni wapi utapigia kura, darasa lipi, utakuta watu wawili, aidha yule askari atakayekuwa nje ama kuna maclerks tunawaita queuing clerks. Hao ni wale wa kuangalia watu kwanza wapige foleni vizuri, wasikatiziane, na pia hao hao ndio watakuelekeza hasa ni wapi unaenda piga kura. Ukishafika pale, ukishafika mahali kabisa unapiga kura, ukifika tu utatoa kitambulisho chako ama stakabadhi zile zinazotakikana pale. Kama ulitumia kitambulisho utatumia kitambulisho, kama ulitumia passport utatoa passport. Basi wakishaangalia ile passport, mtu wa kwanza utakutana naye ni yule aliye na KIEMS. Utaambiwa uweke vidole. Sana sana kuna vidole ambavyo tunaamini viko na havisumbuki sana wakati unafanya fanya kazi. Sana tumewaambia watumie hiki kidole na hiki. Huwa hakitumiki sana. Sometimes hiki kinakuwa na shida kidogo.
Hasa kwa kina mama ambao wapo nyumbani na ndio
Wanaokatakata mboga nini vitu kama hivyo. Kwa hivyo ukiona labda umetumia cha kwanza usishtuke. Wewe sana sana ukitumia hiki watu wengi utawakuta wanapatikana. Kwa hivyo ukishakuwa umetambulikana pale kwa KIEMS, utaenda kwa karani wa pili na utagundua pia ID yako itakuwa inasonga. Utaichukua wewe, utawaachia wa makarani. Kwa hivyo yule karani wa kwanza atakupatia ballot papers mbili. Karani wa pili atakupatia tena ballot papers mbili, na karani wa tatu atakupatia tena ballot papers mbili, ambapo hayo makaratasi yote yatakuwa yamefika 6. Ukishafika hapo na kabla sijapita, uhakikishe hizo karatasi zote za kupiga kura zimewekwa muhuri, zipigwe muhuri kwa nyuma, sio kwa mbele. Wajua pia huko kwa WhatsApp na Facebook wamezungumza mambo mengi sana huu muhuri. Muhuri unapigwa nyuma. Basi utaenda kwa kijibox pale mahali ambapo ndio usirini mwako. Ukifika pale utachagua wale wagombea unaotaka kuwachagua. Na unaambiwa na IEBC tumia alama moja, na alama ile inatumika kwa yule mgombeaji unayemtaka. Ukishamaliza utakunja tena zile ballot papers, alafu utazitumbukiza kwa yale mabox ambayo ndio tunaita ballot box, na kila ballot paper uifananishe na rangi ya kifuniko cha ballot box, alafu uingize. Ukishamaliza utaenda kwa karani wa tano. Yule karani wa tano ndiye atakuweka ink. Na ile ink ni ya kuonyesha kwamba wewe umepiga kura, na pia ni thibitisho kwamba hata ukirudi tena pale kituoni ikionekana mtu atajua ulishapiga kura. Alafu huyo karani ndiye atakupatia kitambulisho chako na uende zako. Na nataka kurejelea hapa, Wakenya pigeni kura vile mmeambiwa. Enda ukasalimie wale marafiki zako karibuni hamjaonana, wewe shika shughuli zako. Hiyo kazi nyingine utuachie sisi.
Bila shaka mtazamaji, maswali pia yanakuja kuhusiana na ni katika hatua zipi tunaweza kusema kura zimeharibika. Mtu anauliza, je, nikiwa nimeharibu karatasi na nataka kurudia nitaweza kupatiwa karatasi mpya? Lakini pengine tutakuwa tunazungumzia hayo. Nataka tuungane na mwandishi wetu aliyeko katika eneo la Kibra hapa Nairobi, lakini kabla ya hapo Patrick Kigunza akiwa anashikilia. Dr. Mugambi, wewe kwa mtazamo wako kama mchambuzi, uchaguzi huu wa mwaka 2017 unautizama vipi?
Asante kwanza Salim. Nafikiri uchaguzi huu ni wa aina ya kipekee kwa sababu ni mara ya pili na nafikiri kwa matayarisho makubwa zaidi ambapo tume inayohusika na uchaguzi ikiwakilishwa hapa na Kamishna Mwachanya ina kibarua kigumu. Kibarua kigumu kwa sababu idadi ya wapiga kura imeongezeka, maeneo yameongezeka kwa sababu sasa idadi ya wale ambao wanaweza kupiga kura katika kituo kimoja imeratibishwa kwamba ni isizidi 700. Kwa hivyo vituo vya kupiga kura vimeongezwa, ina maana kwamba shughuli sasa imekuwa nyingi zaidi. Na nafurahi kwamba tume imewajibika kwa kiasi kikubwa kuhakikisha kwamba yale yote ambayo changamoto zote ambazo zimetokeza kila mara kwa sababu ni uchaguzi zimeweza kushughulikiwa. Kwa mfano jana kulitokea na changamoto na kutoelewana kuhusiana na kutokuwepo mtandao katika sehemu mbalimbali, na nilimuona mwenyekiti wa tume akishughulikia swala hilo na makamishna wengine, na nafikiri kwamba hii imetokana na kwamba wao kama tume Wamekuja afisini hivi karibuni tu kwa sababu ile tume iliyokuwepo hapo awali imekuwa iliondolewa na hao wengine wakaja kama muda kidogo nafikiri haukuwa wa kutosha. Lakini nafikiri wamejikakamua vya kutosha na wamejaribu kushughulikia masuala ambayo yanaibuka moja baada ya lingine. Na lililobaki mimi nafikiri kwamba kwa sasa ni wananchi kujitokeza kwa wingi kutekeleza jukumu lao kwa taifa ambalo ni haki yao ya kimsingi na haki kikatiba. Nafikiri matayarisho hata kama labda yatakuwa na changamoto za hapa na pale yamekuwa mazuri kwa jumla. Na nafikiri kuna maswali mengine ambayo nimeona watu wanauliza, wapiga kura wanauliza, labda tutakapoendelea na mjadala huu labda anaweza kumuuliza kamishna aweze kueleza moja au mawili kama utaniruhusu.
Bila shaka.
Naam.
Na sasa mtazamaji, tunakwenda moja kwa moja kwa mwandishi wetu Patrick Igunza ambaye anafuatilia kwa karibu matarajio na matayarisho ya wananchi katika kaunti ya Nairobi, eneo la Kibra. Patrick, kama unanipata kwa muhtasari tu, yapi yanajiri katika eneo lako? Igunza.
Naam, shukran sana Salim Swaleh, kijana full riski na kupata kwa njia iliyo murwa kabisa, wala usitie shaka. Hapa tulipo ni katika shule ya msingi ya Kibera, ama kwa wenyeji ambao wamekaa hapa kwa muda mrefu basi ni Old Kibera. Ni mojawapo tu ya vituo vingi vya upigaji kura katika eneo la Kibra, na ni hapa ndipo kiongozi ama atakayepeperusha bendera ya NASA katika uwaniaji wa urais Raila Odinga ataweza kupigia kura yake. Tumekita kambi hapa kwa takriban dakika 60 hivi, na kumekuwa na shughuli nyingi zikiwepo ni pamoja na wenyeji tu kuja hapa na kuhakikisha kuwa majina yao yanatokea katika orodha ama sajili ya wapiga kura ambayo unaona makaratasi yameweza kuangikwa kwenye ukuta, na wamekuja wakasema kuwa tayari wameona majina yao na wako tayari hapo kesho kuweza kupiga kura. Mkono wangu wa kulia basi, iwapo utaweza kuangalia kando na mtokaa ambao unakuja, unapata kuwa kuna makarani ambao tayari wamekita kambi, wako tayari kuanza zile shughuli katika maandalizi ya uchaguzi wa hapo kesho. Wamesema kuwa muda si mrefu kutoka sasa hivi watakuwa wanaanza harakati za kujitayarisha, na kuna wengine ambao wamekaa kule kwenye giza ni wapiga kura ambao wamesema kuwa katwa wabanduki, watakesha hapa kuhakikisha kuwa wakati ambapo shughuli nzima ya upigaji kura itaanza, basi watakuwa mojawapo ya wale ambao watakuwa wa kwanza kuweza kuwachagua wale ambao wanawaenzi ama wale ambao wanaweza kuwaona kama ni viongozi ambao wametosha. Basi msaidizi wangu hapa katika location ameweza kunipatia habari kidogo, na inatuambia kwa kama nilivyosema hapo awali kwamba Raila Odinga ataweza kupigia kura katika shule hii ya Old Kibera, naye ambaye ni Kalonzo Musyoka ambaye ndio running mate wake ataweza kupigia kura katika kituo cha Tseikuru ambaye ni pia ni shule ya msingi ya Tseikuru muda wa saa 4 asubuhi ya kesho. Naye Musalia Mudavadi ambaye pia ako katika kikosi cha NASA ataweza kupiga kura yake katika kituo cha Chemakanga ambayo pia ni shule ya upili muda wa saa 3 asubuhi. Bila kusahau Gavana Isaac Ruto ambaye ako tayari hapo kesho katika kituo cha Chebara ambao katika eneo bunge la Chepalungu mida ya saa 6 asubuhi. Naye Seneta Wetangula basi atapiga kura muda wa saa 2 asubuhi katika shule ya msingi ya Namuhweya ambayo iko katika eneo la Magharibi. Basi ni kikosi kizima cha NASA ambacho kimejitayarisha kuweza kutoa mfano mwema wa upigaji kura, ikiwa ni katika harakati tu ya kuweza kujihusisha na zoezi la kidemokrasia la kuwachagua wale ambao wanawapenda. Nasi tutazidi kukita kambi hapa mpaka muda wa saa 4 hivi, manake bado tutazidi kujuza katika taarifa zetu za saa 3 na kuwajuza jinsi mambo yanazidi kuendelea hapa. Iwapo zoezi zima litakuwa limeanza matayarisho ama mambo kama yale, basi Salim Swaleh tutazidi kuwapasha habari hizo kadri tunavyozidi kuzipokea. Ni hayo tu Ambayo niliweza kuandalia kwa wakati huu. Nitarejesha kwako Salim.
Naam, asante sana Patrick Igunza. Mtazamaji, ni kufanya tu marekebisho kidogo. Musalia Mudavadi atapiga kura yake katika shule ya msingi ya Mululu na wala sio vinginevyo kama alivyokuwa ametupasha mwandishi wetu Patrick Igunza. Rais Uhuru Kenyatta kwa upande wake atakuwa anapiga kura yake katika shule ya Ichaweri katika eneo la Gatundu. Bila shaka Jackie Maribe atakuwa anatuletea hayo yote kesho asubuhi na mengine mengi katika eneo zima la kati mwa Kenya. Tuna waandishi wetu katika kila kona. Tunarudi hapa studioni ambapo tunaendelea kuzungumza na Kamishna Margaret Mwachanya kutoka tume ya IEBC na vile vile Dr. Hezron Mogambi, mhadhiri wa Chuo Kikuu cha Nairobi na mchambuzi mtajika. Kamishna, kama nilivyokuwa na kuonyesha kabla hatujakwenda hewani, ni kwamba Wakenya wengi wana maswali. Mmoja anauliza, anatuma SMS katika ile nambari yenu ya 7000, anakuta jina lake lipo kama mpiga kura, lakini akienda katika kituo chake hapati takwimu zinazomhusu.
Bila shaka yeye jina lake liko, kama amelipata liko, labda either ameenda akajitafuta na akakosa, akajikosa, lakini yumo pale pale. Lakini ukweli ni kwamba kama amejipata katika ile nambari aliyotuma, ni kumaanisha akienda kwa KIEMS tu atapatikana. Kwa hivyo kesho amke aende apige kura.
Mwingine anasema mimi nimepoteza kitambulisho changu na nimepoteza kitambulisho hivi majuzi. Je, na nimepiga ripoti kituo cha polisi, nimepata abstract, nitaruhusiwa kupiga kura nikiwa na abstract?
Hapana.
Hataweza kuruhusiwa, kitambulisho peke yake.
Yeah.
Na swali lingine ambalo linaulizwa hapa ni kwamba swala bila shaka limeendelea kuzusha utata kuhusiana na karatasi za kupiga kura zipigwe muhuri kwa nyuma au zisipigwe. Kumekuwa na taarifa za kutatanisha kutoka kwa tume yenyewe. Je, ni karatasi iliyo na muhuri ndio pekee itahesabiwa au hata isiyokuwa na muhuri?
Ukweli ni kwamba tunataka kusisitiza, tunataka kuona karatasi za kupiga kura zilizopigwa muhuri. Na hiyo tu ni kuhakikisha kwamba tunataka kuonyesha Wakenya hatutaweza kuhesabu karatasi za kupigia kura ambazo si zetu, kwa sababu kumekuwa na mambo mengi sana katika mitandao ya kijamii. Japo nataka kusema ni kwamba tuna uhakika pia katika ile mikakati tuliyotayarisha na jinsi tulivyo, ni vigumu sana kupata pia karatasi ambayo sio yetu katika kile kisanduku cha kupigia kura.
Naam.
Lakini tu kuhakikisha na kuonyesha watu kwamba wasiwe na wasiwasi, wacha karatasi ya kupigia kura ipigwe muhuri nyuma,
Kwa hiyo unachosema ni kwamba akienda kule kwa clerk akapewa karatasi ambayo bado haijapigwa muhuri, arudishe, asiitumie.
asiitumie, asiitumie, ampatie ile karani hapo hapo, ampigie stamp ndio aweze kuitumia.
Nataka tupate mapumziko mafupi kidogo, lakini kabla ya hapo Dr. Mugambi, kwa dakika moja tu, labda nini unachokiona kama mchambuzi ni tofauti kubwa kati ya uchaguzi wa mwaka 2013 na mwaka huu?
Nafikiri muda kwa kutarajia tu, naona kwamba muda ambao upigaji kura utachukua utakuwa mfupi zaidi, hata ingawa najua kwamba kulingana na utaratibu wa tume vituo havitafungwa hadi wakati ambao unafaa mwafaka, na vitafunguliwa wakati mwafaka na kufungwa wakati mwafaka, hata ingawa labda kulingana na idadi wapiga kura wote katika kituo hicho watakuwa wamemaliza. Kwa hiyo naona kwamba foleni kwa wakati huu zitapungua kwa sababu idadi ya vituo vimeongezwa. Kwanza. Pili, nafikiri kumetolewa pia na maelekezo mazuri kuhusiana na jinsi ya upigaji kura na wale ambao nafikiri kulikuwa na swali kuhusiana na jinsi wale ambao wana sifa fulani, akina mama wazee, yani watu kwa jumla, wapiga kura wazee, ulemavu na kadhalika, jinsi ambavyo wataelekezwa ili kusaidiwa kufanya shughuli ile kwa haraka au kwa njia ambayo itawasaidia ili waweze kurejea.
Watu ambao wanaishi na ulemavu.
Kwa hivyo nafikiri sasa kuna utaratibu mzuri ambao umetolewa vizuri, na kile ambacho ni muhimu zaidi ambacho naona kimelete kazi kuwa rahisi kidogo hapo kesho ni kuongezwa kwa vituo ambako kumeondoa msongamano au kutaondoa msongamano katika vituo. Katika uchaguzi wa 2013 kulikuwepo na foleni ndefu sana na watu walijaa, Wengine hata wakasikia habari kwamba hawawezi kwa sababu hawawezi kusimama kwa muda, hawakuweza.
Ndio.
Lakini sasa watu 700 unaweza kupimia kwamba nikifika saa 6 mimi nikifika pale nitapata kwamba tayari watu washamaliza, au nikianzia asubuhi naweza kumaliza kwa haraka ili niende shughuli zangu nyingine.
Takuwa kuna nafasi sana. Barabara.
Na nafikiri pia nikiangalia jinsi ambavyo utaratibu wa usalama ulivyopangiwa na tume na ikishirikiana na taasisi nyingine, naona kwamba mipangilio ni sawa sawa na ni Wakenya tu kuchukua jukumu lao na kuweza kufanya kazi hiyo.
Barabara. Mpenzi mtazamaji, bila shaka ni mwendelezo tu wa matangazo haya Nipashe spesheli kwa ajili ya kukuandaa wewe kama mpiga kura, kama Mkenya, kujua ni yepi unayopaswa kutarajia unapoamka kesho asubuhi na kujiandaa kutekeleza haki yako ya kidemokrasia ya kupiga kura. Tunapata mapumziko mafupi, lakini tutakapokuwa tunarudi mengi zaidi yatakuwa yanakujia. Usicheze mbali.